Leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya ushuhuda usemao kuwa siri za mbinguni na kuzimu. Na kwa wale ambao tunaendelea kuwa pamoja katika sehemu ya kwanza, nadhani mnakumbuka tulipoishia. Na sasa leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ambao kama mnakumbuka niliwaambia kwamba tutaendelea ambapo Emmanuel Seanone aliweza kuchukuliwa na Bwana Yesu na kupelekwa katika kuzimu ya moto. Je, ni nini ambacho kilitokea huko na ni nini ambacho tunapaswa kukijua? Basi endelea kuwa nami na kuendelea kufuatilia chaneli hii ya Lusaky TV. Vile vile usiendelee kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia na kushare na watu wengine ili waendelee kupata habari na ujumbe huu. Tuendelee na ujumbe wetu kama ulivyohada. Ndipo Yesu Kristo akanitoa hapo na kunipeleka kuzimu iwakayo moto. Kuelekea kuzimu tulipitia handaki, ambapo tulipotoka tu kwenye hilo handaki tukawa tumefika sehemu ambayo ina giza kweli kweli. Ilikuwa ni sehemu yenye giza kubwa na sauti za kutisha na vilio vya kutisha. Nikauliza, Bwana, tuko wapi? Naye akasema, huu ni ufalme wa Shetani, kuzimu ya moto. Kuzimu kunatisha sana, kuna giza zito. Niliona mapepo mengi, walikuwa wakubwa na wabaya sana. Mapepo hayo yalikuwa yanafanya kazi kwa kasi sana bila ya kuchoka. Bwana akaniambia, wanapanga jinsi ya kuleta watu sehemu hii. Kuzimu ya moto iko kama ziwa na kila mmoja ana sehemu yake katika kitengo tofauti tofauti. Kuna watu wengi kuzimu, wapo kwenye moto wanaoomba nafasi ya sekunde tu, lakini hakuna kibali na haiwezekani. Kitengo cha kwanza Bwana alichonionyesha ni sehemu ambayo ni ya wachungaji walioikosa mbingu. Niliona wachungaji wengi wako kuzimu katika mashimo yao. Kuna kitu kama ubao wa tangazo ambako limeandikwa jina la huyo mchungaji, jina la hilo kanisa alilokuwa akilichunga, jumuisha na sababu iliyompeleka kuzimu. Kila mchungaji alikuwa ana mapepo yaliyokuwa yanamtesa, tena yanamtesa kweli kweli, tena sio kidogo. Walikuwa wakilia na kuomba rehema kwa Yesu, lakini Yesu alilia na kuwaambia, nilipokuwa nikiwaonya ninyi hamkusikiliza, na sasa mpo katika sehemu hii, siwajui ninyi. Tazama katika vifungu vya Biblia vifuatavyo. Katika vifungu vya Biblia vifuatavyo, ningewaomba mwende mkasome katika maandiko ya Petro 5 mstari ule wa 8, vile vile kasome Mika 3 mstari wa 4, Mithali 1 mstari wa 4 hadi 31, Mithali 2 mstari wa 19, Isaya 4 mstari wa 14, Waebrania 2 mstari wa 3. Lakini tunapaswa kuyajua yote haya ambayo mtumishi wa Mungu Emmanuel Seanone aliweza kukutana nayo, na haya yote tunapaswa kuendelea kuyazingatia, maana Yesu yu karibu kuja. Tunapaswa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Kwa wewe uliyepewa neema ya Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu kweli kweli pasipo kuyumba yumba. Usije ukaingiza masuala ya kidunia katika Injili. Endelea kufanya kazi kama vile Mungu anavyotaka tuifanye, kama vile Yesu alipokuwa akiteswa msalabani. Tujue kabisa tuna mzigo mkubwa kuendelea kuifikisha Injili mbele za watu wa Mungu, watu waendelee kubadilika na watu waendelee kumfuata Mungu, maana lengo la Mungu ni kuhakikisha watu wote tunaenda mbinguni na si kuteketea katika ziwa hili la moto. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia chaneli hii ya Lusaky TV. Kuna mambo mazuri sana ambayo nitaendelea kuwaletea na nitazidi kuwapa ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Emmanuel Seanone aliweza kuyapata huko mbinguni. Lakini vile vile katika stori yetu hii ya leo, nadhani kwa leo tutaishia hapo, lakini endelea kufuatilia katika sehemu ya tatu. Kumbuka hii ni sehemu ya pili tu ndio inaishia hapa. Bado vitu vingi ni vingi ambavyo vinaendelea kuelezewa katika habari hii. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, endelea kuwa macho, endelea kusikiliza zaidi, kufuatilia habari hizi. Na ili upate habari hizi, hakikisha nimekwambia una subscribe. Ukisubscribe pale, hakikisha unagonga kengele ambayo itakuja ili uendelee kupata habari.